Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuzidi kuendelea kujifunza, na leo tuna topic inasema hivi kwamba aina ya maombi mbili au maombi ya aina hizi mbili tu ndo hujibiwa na Mungu kwa haraka na ndo maombi yanayojibiwa. Ishu sio kuomba, ishu sio kutamka maneno mengi, ila ishu ni kutamka yale maneno yanayofuata misingi hii mikuu miwili au kufanya vitu vinavyofuata misingi hii miwili. Nimefanya utafiti wa moja kwa moja, lakini pia wa kibiblia, lakini pia wa kiroho, lakini pia wa mafunuo. Nikagundua aina hizi tu mbili za maombi ndo Mungu hujibu. Aina ya kwanza ni maombi yanayosimamia neno la Mungu. Maombi yanayosimamia neno la Mungu. Mfano, neno la Mungu linasema Mathayo 15:13, kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa. Ukishakuwa na hilo neno, na wewe sasa unalitamkia hilo neno kwa kulithibitisha kwa imani kwamba natamka kila pando ndani ya ndoa yangu, ndani ya familia yangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya hatima yangu. Kwa hiyo unatamkia lile neno, na yapo maneno mengi sana ambayo yapo. Ndio maana kwa nini nasema hivyo? Soma Yeremia 1:12, maandiko anasema Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Ndio maana alipomuuliza Yeremia, unaona nini? Akamwambia naona mti wa mlozi. Akamwambia naliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa hiyo neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Soma kitabu cha Ufunuo 19:13, anakuambia naye amevaa mavazi yaliyochovya kwenye damu, jina lake anajulikana ni neno la Mungu. Na tunaona mbinguni anashuhudiwa Yesu Kristo kama neno kwa Baba na Roho, wanamshuhudia Yesu Kristo. Kwa hiyo kusoma pia Zaburi 107:20, maandiko anasema Mungu analituma neno lake linawaponya. Kwa neno analituma linaponya, neno analiangalia analitimiza, neno linaweza kuokoa, neno linaweza kuwa moto, neno linaweza kuwa nyundo, neno linaweza kuwa kitu cha aina tofauti tofauti, linaweza kuwa ni upanga. Soma kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka 18. Neno linaweza kuwa ni nuru inayoshinda giza. Soma kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 5. Neno linaweza kuwa ni nyundo na moto, Yeremia 23:29. Lakini neno ni roho tena ni uzima, Yohana 6:63. Lakini neno linaamuru roho wa Mungu kufanya kazi na kuleta nuru. Soma Mwanzo 1:1 mpaka 5. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu asiyesimamia neno, asiyesoma neno, asiyetafakari neno, asiyeishi kwenye neno, asiyelizungumza neno ni mwanadamu ambao shetani ataweza kumshinda na hatojenga imani. Imani lazima ijengeke katika neno, maneno yenye matendo. Mungu anapomweka mwanadamu hapa duniani ili aonekane kwamba anampenda Mungu, ni yule anayelishika neno la Mungu. Ndio maana Yesu kwenye Ufunuo, kwenye Yohana anasema anayenipenda anashika amri zangu, anayenipenda anashika neno langu. Kwa hiyo ukiona neno lake hulisomi, unakimbilia vitu vingi vingi kwenye masuala ya huduma, labda kuwekewa tu mikono, labda kutumia vifaa vya kiroho tu, lakini hauko tayari kusoma neno, kulitafakari neno, kuliishi neno na kulifanyia kazi neno na kufanya matendo kuthibitisha lile neno. Ina maana utafeli. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yakobo sura ile ya 2 mstari wa 26, maandiko yameweka wazi kabisa kwamba imani pasipo matendo imekufa. Lakini pia ukisoma Joshua 1 kuanzia mstari wa 5 ule mpaka wa 9, maandiko yanasema Joshua akaambiwa kwamba maneno haya yasiondoke moyoni mwako au yasiondoke maishani mwako ya Torati, uyatafakari usiku na mchana, upate kutenda sawasawa na maneno hayo. Kwa hiyo ishu sio kuyatafakari, ishu sio kuwa nayo tu, lazima uwe nayo, uyatafakari usiku na mchana, lakini utende sawasawa na yale maneno. Yaani maneno yakawe ni taa ya miguu yako, yakawe ni kibao cha moyo wako, yakawe ni utepe wa macho yako, yakawe ni kibao cha uso wako, lakini pia yakakuongoze, yakawe ni gari lako, ndege yako, mwelekeo wako.
Ukiweza kuenenda ukaongozwa na neno la Mungu, mimi nakupa uhakika Mungu atakupenda, Roho Mtakatifu atakuongoza, Bwana Yesu Kristo atakuongoza. Wengi wanajiuliza, nitaongozwaje na Roho Mtakatifu? Mungu ataniongozaje mimi? Lakini unaposimamia neno, hapo ni msingi wa kwanza. Baadaye ataanza kusema kwa sauti, baadaye ataanza kusema kwa ndoto, baadaye ataanza kusema kwa maono, baadaye ataanza kusema wazi wazi kwa ishara tofauti tofauti za mwili, na hapo utaona unapanda kiwango cha kiroho. Kusoma pia Warumi sura ya 9 mstari wa 28, maandiko yanasema, kwa maana Bwana atalitekeleza neno lake juu ya nchi, akilimaliza na kulikata. Akilimaliza na kulikata. Kwa akishamaliza mapenzi yake, ina maana ndipo anaweza kufika mwisho. Kumbuka, maneno ndo system ya maisha hapa duniani. Watu wa giza wana maneno. Ndio maana maandiko anasema, ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 10, maandiko yameweka wazi, yamesema watafanya shauri lakini halitathibitika. Watanena maneno, neno lile halitasimama, kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Mungu atakuwa upande wetu ukiwa una maneno yake. Yale maneno yake ukiyatamka yanazuia maneno ya adui. Kumbuka, adui ana maneno na kila wakati ananuia maneno juu yako. Unatakiwa yale uyageuze maneno yake kwa maneno ya Mungu yenye nguvu, maana Mungu wako wa Ibrahimu, Isaac na Yakobo ni Mungu wa miungu. Kwa hiyo miungu haitokuwa na nguvu ukiwa na neno lake unalisimamia na unaliombea na unaomba kupitia neno lake. Sasa issue sio kuomba maombi mengi, oh, navunja, naingia chini ya bahari, nafanya Simamia neno. Kwa mfano, unataka kuvunja nguvu za giza, tafuta neno, labda Yeremia sura ya 1 mstari wa 10. Maandiko yanasema nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kuvunja, kuharibu na kuangamiza, ili kupanda na kujenga. Sasa haya maneno ya kuangamiza, kuvunja, kuharibu na kung'oa, yatumie kung'oa, kuvunja, kuharibu kazi zote za shetani. Na kama tunavyojua, vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya. Soma Efeso 6:10 mpaka 18. Kwa hizo falme ndo unazing'oa, unazivunja, unaziharibu, wakuu wa giza. Lakini usitaje mtu fulani fulani, ninakuvunja, ninakung'oa, ninakuua. Ndugu, vita yetu si juu ya damu na nyama. Kumbuka, mwanadamu ni mwema na ni mzuri, ila roho iliyoko nyuma yake ndo mbaya. Mchawi unayemuona na yeye ana sura na mfano wa Mungu, lakini roho iliyopachikwa ndani yake ndo Mungu anayoichukia. Kwa hiyo vita yetu iko juu ya roho, juu ya ulimwengu wa roho, sio juu ya mwili. Kwa hiyo ukiomba maombi, ukifuatia makanisa mengi yanayoomba juu ya mwili, kuwataja maadui fulani na kuwaua, huyo sio Mungu, ya maana ni roho ya shetani iko nyuma. Kuna maombi mengine ni ya shetani, maombi mengine ni ya Mungu. Mungu anahitaji msamaha. Fuatilia Yesu alichokifundisha kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 1 mstari, Mathayo sura ya 5 mstari wa 1 na hadi wa 8. Nasoma kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 38. Na utagundua hichi ninachokuambia, na ukifuata yale Yesu anayoyataka utashangaa mambo makubwa yakiendelea kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili au namna ya pili au maombi ya pili na ya mwisho yanayojibiwa ni maombi ya kunena kwa lugha. Unapoona unaomba bila kunena kwa lugha, basi omba kwa kusimamia neno. Sasa kama haujapata kipawa cha kunena kwa lugha, jitahidi maombi yako yasimamie neno. Lakini kama umeshapata kipawa cha kunena kwa lugha, omba kwa kunena kwa lugha na omba pia kwa neno. Unaomba kwa neno, unalisimamia, alafu ukishalisimamia, alafu unaomba kwa kunena kwa lugha. Ina maana Roho Mtakatifu anakusaidia kuthibitisha lile neno. Lakini pia unaweza kuomba pia kwa Kiswahili kulithibitisha hilo neno, kwa sababu shetani hawezi akaliiba neno. Ndio maana tunamuona yeye mwenyewe alishinda Yesu mwenyewe kupitia maneno. Shetani alishindwa kupitia maneno. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 1 na hadi wa 11, na kile kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 1 mpaka 13. Yesu mwenyewe anamwambia shetani, imeandikwa, usimwabudu Mungu, mwabudu Mungu pekee yake. Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka. Imeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Shetani akamwacha kwa muda. Maneno tu matatu kwenye majaribu yote ya shetani, Yesu aliweza kumshinda kirahisi.
Sasa wengi tunakuwa na maneno mengi, oh shetani na kung'oa meno, sio nafanyaje, naingia na kupiga na kabla ya kufanya hayo umesimamia neno gani? Kwa sababu ukiingia vitani bila kuvaa silaha ya Mungu utaumia. Ndio maana wengine tunaweza tuingie kwenye maombi ya vita, alafu unatoka unaumia, unatoka ndo unashambuliwa zaidi, unaumwa, huna nguvu, umechoka, shetani amekupiga. Ni kwa sababu umeingia bila silaha. Neno la Mungu ni silaha, ni moto, ni upanga. Neno la Mungu liko hai. Soma kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 13. Kwa hiyo hichi nilichokuambia cha pili cha kunena kwa lugha ni jambo ambalo liko serious. Usiombe maombi kama hutoweza kusimamia neno, nena pia kwa lugha. Kusoma Warumi 8:26. Kwa nini unene kwa lugha? Kwa sababu tunaponena kwa lugha ya maana tunaongea na Mungu. Tunaponena kwa lugha tunaongea na malaika. Tunaponena kwa lugha Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Tunaponena kwa lugha ina maana tunaficha maombi yetu shetani asiyajue. Shetani ana lugha zake, lakini lugha ambayo inatokana na Mungu na karama ya Mungu, shetani hawezi akaitambua wala kujua unaomba nini. Ila Yesu mwenyewe ndo anayesikia, malaika wenyewe ndo anaosikia. Shetani hataweza kubadilisha maombi yako. Lakini unapokuwa unaomba kwa Kiswahili, wachawi wanaweza kuwa unaomba wapo tu hapo, huwaoni kwa macho, kwa hiyo wanakuwa wanageuza maombi yako. Kumbuka kwenye ulimwengu wa roho shetani anaweza kuingia kwenye nafsi, na Kiswahili au lugha hizi zetu ina maana ni lugha za nafsi, sio lugha za rohoni. Sasa lugha ya rohoni au tukisema omba rohoni, ina maana ni maombi ambayo yanasimamia neno, kwa sababu neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Soma kitabu cha Yohana 6:63. Lakini unaponena kwa lugha ina maana unatumia karama ya Roho Mtakatifu, ina maana Roho mwenyewe anakusaidia kuomba. Haya mambo ninayokuambia ni mambo serious, usiyapuuze, yazingatie, utaona matokeo makubwa sana kwenye maombi yako. Warumi 8:26 maandiko anasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusipoweza kutamkwa. Mstari wa 27 anakuambia, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Hilo jambo umelielewa vizuri. Lakini pia Roho Mtakatifu ni msaidizi, ina maana anatusaidia kwenye udhaifu wetu, na sisi wanadamu ni dhaifu. Soma kitabu cha Yohana sura ile ya 16 kuanzia mstari wa 7 mpaka 15. Nataka nikusomee uone nini namaanisha. Maandiko anasema, lakini mimi nawaambia, Yesu mwenyewe sasa anasema, mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu atakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akishakuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hawanioni tena. Na kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Mstari wa 12, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Unaona, Roho Mtakatifu anatuongoza, anatutia kwenye kweli yote, anatufundisha, anatufunulia mambo yajayo, anatufariji. Na pia anaendelea kusema, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atatupasha habari yake. Ndio maana unapoona unabii au unaweza kujua yale yatakayotokea kwenye ndoto, unaona mambo ambayo hayajatokea na yakuja kutokea, ni kwa sababu anapasha habari kupitia maono, kupitia ndoto, kupitia sauti, kupitia neno lake. Lakini 14 anakuambia yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa yaliyo yangu, atawapasha habari yenu. Lakini 15 anakuambia na yote aliyo nayo Baba ni yangu, kwa hiyo na alisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Kumbuka Roho Mtakatifu pia anatoa roho saba za Mungu. Kusoma kitabu cha Isaya sura ile ya 11 mstari wa 2 anakuambia kuna roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya Bwana, roho ya kumcha Bwana. Kwa hizo zote ni kazi za Roho, anakusaidia kuwa nazo ili uzidi kumpendeza Mungu. Lakini pia Roho Mtakatifu anatoa matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Soma Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22 mpaka 23, ina maana matunda ya Upendo, fadhili, utu wema, kiasi, yote hayo anakupatia. Lakini pia anakupa vipawa na karama za Roho Mtakatifu. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 8 sura ya 12 mstari wa 8 mpaka wa 15. Utagundua kuna karama nyingi. Utapata karama ya hekima, maarifa, kumcha Bwana, imani, utapata karama ya kupambanua roho, utapata karama ya kunena kwa lugha, kufasiri lugha, lakini pia kupitia Roho wa Bwana Yesu Kristo unapata huduma tano. Soma Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi 12. Maisha ya mwanadamu ambaye anaanza kumpendeza Mungu kwa kufata haya mambo mawili katika maombi yake, huyo mwanadamu atapata majibu ya maombi yake. Sasa companion ya haya maombi, lazima utengeneze haya kwenye maisha yako. Jihakikishe kwamba unakuwa msafi, maana umeikimbia dhambi, umeomba rehema, umetubu dhambi zako na umesamehe watu wengine, umeachilia watu. Kwa hiyo unapotengeneza mazingira yako nyuma ya carpet au nyuma ya scene yako, ukawa umeyatengeneza vizuri, ukaomba maombi ya haya aina mbili, nakupa uhakika maombi yako yatajibiwa mchana kweupe na utamshangaa Mungu anayejibu maombi. Kumbuka hili nimeshauri mamilioni ya watu na wameona matokeo. Ninazungumza si kwa kitu ambacho sija experience, ila ni kitu ambacho nimekiona, nimekishuhudia kwa macho. Mchawi akianguka mbele yangu, nimeshuhudia kwa macho maombi yakitenda kazi. Wengine unashangaa mchawi anaombewa hapo hapo, anaanza kujichafua, anaanza kupiga kelele, moto unamwakia, kwa sababu nimeshuhudia nguvu iliyo katika maombi ya kunena kwa lugha na ya kusimamia neno. Usiogope, tengeneza maisha yako kuwa masafi na matakatifu. Kinachotuathiri Wakristo wengi, hatuna uhusiano mzuri na Mungu. Nikiwa na maana gani? Tunaishi maisha ya dhambi, tunaishi maisha ya kutosamehe, tunaishi maisha ya kutoachilia, tunaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, ya zinaa, ya uchafu wa kila aina. Sasa hayo maisha, hata uombe vipi, uombewe vipi, uwekewe mikono vipi, mwisho wa mwisho nywele zitanyonyoka na hakuna matokeo. Lakini ukianza kutengeneza vizuri na Mungu, ukatembea katika utakatifu, nakupa uhakika maombi yako yote yatajibiwa. Ndio maana ukisoma Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, anakuambia na wale wasiotenda dhambi yule mwovu hawagusi. Kwa kama hakugusi yule mwovu, ina maana maombi yako utakayoyaomba yatajibiwa hapo hapo. Ndio maana Daniel kwenye Daniel 10 alipoomba, kwa sababu alikuwa ni mtu anayependwa na Mungu na amejiepusha na vyakula vya anasa, na alikuwa anaomba mara kwa mara, ametengeneza uhusiano mzuri. Ndio maana Mungu alisema mtu ninayependezwa naye Daniel. Aliomba siku ya kwanza tu maombi yake yakajibiwa, yakaletwa na malaika Gabriel. Japo sasa mkuu wa Uajemi akayazuia mkuu wa Uajemi, lakini malaika Mikael akaja akasaidia, wakamuondoa yule mkuu wa Uajemi na maombi akamfikia Daniel. Na wewe unaweza kujibiwa maombi, unaweza kuwa kama Daniel, unaweza kuwa kama Yusufu, unaweza kuwa kama Bwana Yesu, maana amesema ametuumba kwa sura na kwa mfano wetu. Kwa usijikatie tamaa, usijione wewe hujibiwi. Tengeneza maisha mazuri ya maisha yako, alafu omba kwa imani na kwa matendo. Haya maombi ya aina mbili, ya kusimamia neno lakini na ya kunena kwa lugha kwa kumaanisha. Mimi nakupa hakika hakuna ombi hata moja la kwako ambalo halitaweka majibu kwenye maisha yako. Uwe ni mtumishi, uwe ni muumini wa kawaida. Haya mambo nimefanyia utafiti na nimeshuhudia kwa macho yangu. Mungu akupe neema na akili na ufahamu ili uweze kufanya mambo makubwa ya kumpendeza Mungu, maana Mungu ni Mungu anayejibu maombi ya mwanadamu. Ndio maana akasema niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua, Yeremia 33:3. Lakini akasema omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa, Mathayo 7:7. Lakini pia Yesu mwenyewe akatamka kwa kinywa chake, Isaya 65:24, anakuambia kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu, na kabla ya kunena nitakuwa nimeshasikia. Nawapenda, kama hujampokea Kristo, tamka haya maneno na ndio wokovu wako, na ili uweze kumpendeza Mungu. Usijali wewe ni Muislamu, ni Mhindu, ni Mbudha, unaweza kuokoka ukampokea Kristo. Maana kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6, Yesu Kristo pekee ndio njia, kweli na uzima. Hakuna mtu yeyote atakayemuona Mungu wala kwenda mbinguni bila njia yake. Kwa hiyo usichanganyikiwe, mgeukie leo, yeye atakupenda na kukuongoza. Sema, Bwana Yesu Kristo, leo nakiri kwa kinywa changu, naamini moyoni mwangu, nakiri kwamba wewe ni Bwana Na Mwokozi wa maisha yangu. Nakiri na ninaamini sasa kwamba wewe ulikufa na umefufuka na umepaa mbinguni na umekaa mkono wa kuume wa Mungu, na wewe ndo njia, kweli na uzima baada ya maisha hapa duniani. Naomba unisamehe dhambi zangu na uovu wangu wote, unitakase maovu yangu kwa ajili ya ukombozi wa nafsi yangu. Naomba uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, niondoe kwenye kitabu cha uzima cha hukumu. Naomba uniongoze, unilinde, unifariji, unitakase, nijaze Roho wako ili aweze kuniongoza kukupenda zaidi na kuongozwa na wewe. Unipe neema ya kubatizwa, unipe neema ya kujazwa Roho Mtakatifu, unipe neema ya kukupenda mpaka mbinguni. Nakupenda Bwana wangu Yesu Kristo, nakupenda sana Baba yangu wa mbinguni, nakupenda sana rafiki yangu Roho Mtakatifu. Baada ya sala hiyo fupi na kumshukuru Mungu na kuonesha upendo, wewe amini kuna jambo limetokea kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Usiogope, maana haya ni mambo ambayo unapoyajua Roho wa Mungu atakuongoza. Usiogope. Nami unaweza kunitafuta nikuongoze zaidi, lakini pia una vitabu, unahitaji ushauri, unahitaji kumwona Mungu kwenye maisha yako, unahitaji kuongozwa katika maisha ya wokovu, unahitaji kutembea katika nguvu ya Mungu na Mungu akionekana kwa viwango vikubwa, basi usiache kuungana na sisi. Tupo Kimara pale Korogwe kanisani, lakini pia sasa ututafuta mitandaoni, upo nje ya nchi, basi usiache kututafuta, tutakuongoza na Mungu atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Nawapenda katika jina la Yesu, amen. Thank you.